Okay, so tuone namna ambavyo unaweza kujiandaa kuingia katika usaili wa ajira au usaili wa kuomba kazi, hasa kwa wale ambao wamesomea fani za ICT. Inaweza kuwa ni computer science au telecommunication engineering, kwamba umemaliza shule na sasa umeingia mtaani, kwa hivi ni lazima ufanyiwe usaili. So kuna mambo sita ambayo nimekuja nayo hapa. Kupitia haya mambo sita utaweza kujifunza namna ya kuandika CV ya kuomba kazi, lakini pia mambo ya kuzingatia wakati unaenda katika chumba cha usaili, lakini pia ni mambo gani utegemee kukutana nayo wakati unafanyiwa usaili, lakini mambo ya kuzingatia mara baada ya kufanya usaili. Kwa hivi mambo haya sita ambayo nimeandika hapa ni kutokana na experience ambayo mimi binafsi nimekutana nayo, lakini pia nimeiona kwa wengine imewatokea, kwa sababu makampuni mengi sana huwa yanataka watu ambao wana experience at least miaka miwili mitatu na kuendelea. Na ukiangalia wanafunzi wengi wanaomaliza shule hawana experience yoyote. Kwa hivi nimekuja na haya mambo sita ambapo mara nyingi kwenye CV yanatakiwa yawepo haya, na ni mara chache tutakutana na mtu anakueleza mambo haya kwamba fanya hivi fanya hivi ili usipate tabu kwenye utafutaji wa nini wa kibarua. Mara chache sana mtu atakueleza mambo haya, mara chache sana. Kwa hivyo binafsi nimeamua nikusanye knowledge hii nikuletee wewe, niweze kukufahamisha kwamba wewe kipindi upo shule sasa hivi au umeshamaliza, of course unaweza kuwa upo mtaani, ni vitu gani ambavyo wewe unatakiwa uwe navyo tayari. Ikitokea kama ni usaili, basi unakuwa umeshajiandaa tayari. Na unapokuwa kwenye usaili pale, tegemea kukutana na maswali fulani, yani hayaepukiki hayo maswali. Lakini pia unapoandika ile CV yako, ni vitu gani uweke ndani ya ile CV ili uweze kushawishi wale ambao wanaenda kukufanyia usaili. So kwanza kabisa inabidi tukubaliane wote hapa kabla hatujaingia kwenye haya mambo sita. Sasa kwanza wote tukubaliane kwamba maisha ya uraiani, yani maisha baada ya kumaliza shule, maisha ya uraiani yanaanza kutengenezwa kipindi mtu yupo shule bado. Kwa hivi kipindi upo shule ndo utachagua mwenyewe upite njia gani. Unataka cheti au unataka cheti na knowledge? Kwa hivi kama unataka cheti peke yake, of course unaweza kupata. Utafanya mitihani, utapata coursework nzuri, GPA itasoma nzuri, utapata cheti, utakuja uraiani. Ukipewa kazi, kazi huwezi. Kwa nini? Kwa sababu ulisoma shule kwa kukariri, lakini ulifaulu. Unakuja huku unapewa kazi unashindwa. Na tukumbuke kabisa kwamba mtu yeyote ambaye amesomea ICT, ukija katika reality yenyewe huku uraiani kwenye kazi, hakuna ubabaishaji kabisa. Kwa hiyo kama kitu haufahamu, manake totally utajulikana tu. Kwa huku kunataka performance, kazi zinatakiwa zifanyike huku. Ndio maana nikasema kwamba maandalizi ya kuja uraiani kufanya kazi huku utaanza kuiandaa ukiwa chuoni. Na huko huko chuoni utachagua njia mwenyewe. Mimi nataka cheti, yani nifaulu tu nipate cheti, inawezekana. Au nataka cheti na knowledge, pia inawezekana. Okay, so tuache hayo. Tuje sasa katika suala lenyewe ambalo ni mada hasa. Kwa hivi jambo la kwanza kabisa tunasema ni personal details au historia ya maisha yako. Na hili ni jambo la kwanza kabisa unapoandika CV. Jambo la kwanza linalotangulia ni personal details. Kwanza jitambulishe wewe nani kabla hujaeleza elimu yako, vyeti vyako, experience ulionayo, matarajio yako. Kabla hujafika kule, kwanza kabisa wewe ni nani? So wewe ni nani ni personal details ambazo ni historia ya maisha yako. So unaposema historia ya maisha yako, inawezekana hiyo historia ukaielezea katika mazingira mawili, ima kwenye interview, yani pale ambapo unaenda kufanya interview wakakuuliza maswali ya ana kwa ana ujitambulishe, au ukaiandika katika CV. Of course inawezekana sehemu zote mbili ikahitajika historia ya maisha yako uitoe. Kwa hiyo kwenye CV ni jambo ambalo haliepukiki, lazima utaiweka personal details.
Kwenye interview probability ya kujitambulisha ipo kubwa, sababu hawezi kumfanyia mtu usaili wa mtu ambaye hawamjui, na lazima ujitambulishe wewe mwenyewe. Sasa hii historia ya maisha yako ni vitu gani ambavyo humo ndani katika historia unatakiwa viweke? Kuna mambo mengine ambayo hatakiwi yawemo katika historia ya maisha yako, hutaki kuyaweka kwa sababu hayana maana yoyote hata ukiyaweka. Lakini kuna mambo ya msingi sana ambapo lazima uyaweke kwenye historia ya maisha yako. Na hii historia ya maisha yako huiandike kama unavyoandika essay kwenye ile CV, kwa sababu CV nzima una just ku mention, unaeleza vitu in description tu. Sasa basi kwenye historia ya maisha yako manake ni majina yako mwenyewe matatu, majina matatu yaliyokamilika, tarehe, mwaka na mwezi uliozaliwa, pahala gani ulipozaliwa, kabila lako, dini yako, interest yako na vitu unavyovipenda ni vipi. Nimeeleza mambo sita. Jambo la kwanza ni nini? Majina yako matatu. Historia ya maisha yako huandiki essay, nimesema kama una mention fulani, yani kama una list, wewe ni nani, majina matatu, then umri wako wewe, tarehe, mwezi na mwaka ambao umezaliwa, then wapi ambapo wewe ulizaliwa, lakini pia sometime kabila lako pia, lakini pia dini yako, lakini wewe unapenda vitu gani, yani interest yako, unapenda vitu gani, unapenda kuimba, kucheza, unapenda kuogelea, ni vitu gani unapenda. Sasa hivi ambavyo nimevitaja hapo, of course unaweza ukaviona vya kawaida sana, lakini ni vitu ambavyo tayari umeshapata perception yote ya mtu. Yaani ukishajua dini, kabila, ukishamjua mtu na umri wake na vitu anavyovipenda, ile interest yake, hivi hapo tayari unakuwa ushamuelewa kwamba huyu mtu ni mtu aina gani, at least kwenye level ya awali ya personal determination unakuwa ushamdetermine huyu mtu ni mtu wa aina gani. Ukishajua kabila na dini, ushajua huyu mtu ni wa aina gani. Na ndio maana mara nyingi personal details zinakaa sehemu ya kwanza kabisa ili tuweze kukudetermine wewe ni nani. Kabla hatujaangalia hizo professional ulizokuwa nazo, kwanza wewe ni nani. Sasa hivyo nilivyokutajia hapo ndio vitu vya msingi vya kuviweka kwenye historia ya maisha yako, personal details. Na mara chache sana kwa kuta mtu anakaa na kueleza mambo haya kwamba yani mtu kabisa anakuambia wewe unaingia katika ulimwengu wa kuomba ajira au kutafuta makazi, fanya haya usifanye haya, fanya haya usifanye. Ni mara chache sana mtu akakueleza mambo haya, sababu of course ni mambo ambayo mimi mwenyewe nimekutana nayo, experience. Ndio maana najaribu kukueleza kwamba cha kwanza kabisa historia ya maisha yako anza kuwa umeikariri, sababu kuna watu wengine hata tarehe ambayo wamezaliwa hawaikumbuki. Unafika kwenye usaili unaulizwa umezaliwa wapi, mtu ana mangamanga pale anajisa, unaona anapata tabu kueleza. Sasa mtu anakuwa na mashaka na wewe pengine sio Mtanzania, kwa nini unapata tabu kueleza umezaliwa wapi? Kwa hivyo kumbe alikuwa ya mambo umeshazoea kichwani muda mrefu, historia ya maisha yako umeshaipanga kwenye kichwa. Ikitokea ni maswali ya ana kwa ana unajibu, kama ni kuandika kwenye CV unaandika. Kwa hivi jambo la kwanza kabisa uwe tayari una maandalizi ya wewe kujua personal details zako, na personal details ndio personal determinants. Yaani kupitia hizo details tusha kudetermine wewe ni nani, ni mkorofi, ni mpole, yani tayari ushapata determinants of course kupitia kabila, umri, lakini kupitia na sehemu ambayo umekulia pale, interest ya vitu unavyovipenda, angalau mtu unaweza kumtambua huyu ni wa aina gani. Na ndio maana hii historia ya maisha yako ni kipengele cha kwanza kabisa katika CV, na mara nyingi sana kinaandikwa shortly kwa kumention tu, wala huandiki essay. Okay? Jambo la pili ni historia ya elimu yako ambayo ni academic certificates. Historia ya elimu yako. Wanasema pale academic certificates. Japo umescan hivyo vyeti, umeviskani na vipo umeviskani, yani umeviprint unavyo, lakini uandike sana kwenye CV pale, uandike historia ya elimu yako, japo vyeti umeskani, lakini elimu yako tunataka tujue historia yake.
Sasa kwenye historia ya elimu ni kuanzia uliposoma shule ya msingi mpaka hapo ulipofikia. Umefikaje? Sasa hii inaandikwa vipi? Hii inaandikwa kwa kufuata mtiririko ufuatao. Okay? Cha kwanza unaonyesha ni elimu gani. Cha pili ulianza kuisoma mwaka gani ukamaliza mwaka gani. Cha tatu awadi ulioipata. Naomba nirudie tena. Cha kwanza, hiyo elimu ni elimu gani? Cha pili, ulianza mwaka gani ukamaliza mwaka gani? Cha tatu, awadi ulioipata. Mfano, tukianza na elimu labda primary education, primary education mwaka 1997 hadi labda 2001. Mfano, awadi niliyoipata labda Certificate of Primary Education. Unaona nilivyoandika hapo? Maanake nimeandika kwa nini? Description. Wala sikuandika essay kwamba elimu nianze kuandika maelezo sijui mimi fulani nilisoma shule fulani sijui. Elimu primary education mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Awadi nilipata cheti fulani. Okay? Unakuja tena kwenye upande wa elimu labda secondary education mwaka labda 2002 mpaka 2006. Awadi labda Certificate of Secondary Education. Umemaliza. Unakuja tena kwenye sehemu nyingine, unakuja tena kwenye elimu nyingine, mfano kwenye elimu labda advanced secondary education mwaka labda 2007 mpaka labda 2009. Awadi niliyoipata ni Advanced Certificate of Secondary Education. Umemaliza. Unakuja katika elimu nyingine labda elimu labda bachelor degree in telecommunication engineering. Umeona? Mwaka kuanzia mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Awadi niliyoipata ni cheti fulani katika fani fulani. Hiyo sasa utakuwa umeonyesha historia ya wewe elimu yako ulianzia wapi, kuanzia primary mpaka elimu ya degree au elimu ya diploma ambayo unayo kwa sasa. Umeona hapo nimeandika kwa nini? Nimeandika kwa kumention, sijatoa maelezo. Kwa hiyo hata mtu akisoma anasoma kitu anakielewa. Kwa kupitia hii CV sasa ya academic certificate, hiyo CV ambayo umeandika pale, kwenye interview utaweza kuielezea kwa mdomo. Umeona? Lakini kwenye CV umeandika shortly. Sasa hii historia ya elimu yako sawa umeandika katika CV, itakuwa supported na vyeti ambavyo utakuwa umeviscan. Kwa huku umeandika historia ya elimu yako, lakini na cheti na chenyewe kipo. Kama primary education na cheti unakiweka pale, secondary education, labda elimu ya hiyo bachelor degree ambazo nimeziandika hapa, vyeti vyake vinakuwa na vyenyewe umevifanya nini? Umeviscan na umeviprint. Kwa hiyo mtu akiangalia CV akiangalia na vyeti vimeoana, labda primary education mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Akiingia katika cheti chako ambacho umekiweka pale, na kweli kinaonyesha kweli wewe hiyo primary education ulianza mwaka fulani ukamaliza mwaka fulani. Akija kwenye secondary education na yenyewe anakuja kukuta kwenye cheti chako mwaka ulianza mwaka fulani mpaka mwaka fulani. Akija kwenye CV anakuta umeandika vile vile. Hiyo ndio maana ya historia ya elimu yako. Kwa hiyo unaandika historia ya elimu yako inakuwa supported na academic certificates. Okay. Kitu cha tatu, sasa wewe umeshapata elimu kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari huko, umeenda mpaka advanced level na nini, sawa. Sasa katika kipengele kingine cha CV, hapa najaribu kueleza vipengele ambavyo unaviapply kwenye CV na kwenye interview utavijibu, yani utavitolea maelezo kwa mdomo. Yani kwenye CV umeandika na kwenye interview unavieleza kwa mdomo kama utahitajika. Lakini kama utahitajika kueleza historia ya maisha yako kwenye CV umeandika na kwenye interview unaweza kaulizwa. Kokote kote unaenda unajibu, inakuwa ipo kichwani. Historia ya elimu yako kwenye CV umeandika na vyeti umeweka Na kwenye interview unaweza ukaulizwa kwa mdomo. Kipengele cha tatu ni fani. Fani yako. Sasa hapa kwenye fani hapa watu wengi wanachanganya. Wanachukua hii sehemu ya academic ndio wanaifanya kuwa fani. Hapana, academic na fani ni masala anaweza kawa ametofautiana, kwa sababu academic ni mambo ya kitaaluma, yaani wewe umesoma somaje, umesoma wapi na wapi, umeanzia wapi mpaka umefika hapo ulipo, umeanzia shule ya msingi mpaka umefika sekondari mpaka hapo ulipo. Hiyo ni academic. Kwa hiyo umejifunza mengi, umejifunza geography, history, Kiswahili, civics, umejifunza masomo mengi sana, umeenda elimu za vyuo huko umejifunza communication skills na masomo mengi tena, vyuo yanapatikana masomo mengi. Sasa kupitia huko kote na hayo yote uliyosoma, umebobea kwenye jambo gani sasa? Kupitia hivyo vyote ambavyo umevisoma, tunasema hiyo ni academic issue. Umesoma geography, ulipokuwa sekondari, civics sawa, umesoma mambo ya economics sawa, umesoma hesabu sawa, umesoma language sawa, sometime hadi Kifaransa wengine hadi Bible, wengine mpaka Kiarabu wanasoma huko sekondari. Ukaja chuo na kwenyewe ukasoma pia, na masomo ya chuoni huku ambayo hayaepukiki kama communication skills utaisoma tu. Sasa hizo zote ni academic. Kupitia sasa hayo yote ambayo umeyasoma, kitu gani ambacho wewe umebobea sasa? Hicho ulichobobea ndio professional certificates. Kwa hiyo kama una chochote ambacho wewe umebobea, unakiweka kama professional yako. Kwa fani yako maana yako utajust kuziorodhesha kwa listi pale. Huandiki essay kwamba mimi fani yangu ni ifuatayo. Fani yangu ni welding. Japo wewe ni ICT, hiyo welding uliipata kipindi unasoma sekondari for example. Mtu anaweza akasoma sekondari, lakini zipo shule za sekondari nyingine wanafundisha hadi mambo mengine ambayo ni ya mikono mikono, yani kazi za ufundi ufundi. Mtu yupo sekondari lakini anafundishwa mambo ya welding, mambo ya umeme na nini. Na anapata na kicheti pembeni cha umeme ambacho kicheti cha kujitegemea, ni kwamba huyu mtu tumemfundisha umeme. Ni fani hiyo. Kwa hiyo ukiambiwa professional certificates au fani yako ni nini, ukiachilia mbali ile kozi ambayo umesoma chuo kikuu, unachukua na hii fani ambayo ulisoma kabla hujaenda chuo kikuu. Yaani kipindi upo sekondari kama ulisomea umeme, kiko cheti sasa kama ulikipata, lakini unakifanya kama professional pia. Kama ulisomea driving, na yenyewe inakuwa ni professionalism hiyo unaiweka. Zote zinakuwa ni supported. Kwa hiyo usiandike professional ambao huna cheti nayo. Fani yako ni nini? So lazima mtu ukawa na fani moja. Mtu anaweza akawa na fani tatu, alafu zote ni tofauti tofauti. Ukimleta kwenye umeme anafanya kazi, ukimleta kwenye ICT anafanya kazi. Maanake ni fani. Kwa kama kwenye umeme cheti unacho, kiweke kama professional yako. Kwenye ICT naweka vyeti vya ICT. Inaruhusiwa kabisa. Kwa kwenye professional certificates, manake professionalism yako ni nini? Pamoja na kusoma kwako kote huko, umebobea wapi? Bwana, nimebobea kwenye umeme, umeme wa majumbani, umeme wa vifaa vya electronics, umeme wa vifaa vya ICT na ICT yenyewe kwa ujumla. Vyeti vyake vipo wapi? Vyeti hivi hapa. Okay? So kwenye kipengele cha professional certificates una just kulist professional certificates. Sasa hapa sio kwamba unaandika historia ya vyeti vyako kwamba fani fulani nilipata mwaka fulani. Haujaambiwa historia, umeambiwa professional yako ni nini. Kwa hiyo unaorodhesha professional yangu ni hii, ni hii, ni hii, na itakuwa supported na nini? Na vyeti vyako ambavyo utakuwa umeviscan. Kwa hiyo kwenye kipengele cha fani yako na kwenyewe huandiki insha wala essay, kwa sababu watu wakitoka vyuoni wanapenda penda kuandika sana maessay. Yaani kitu kidogo maelezo anaweka mengi. Akiwa na imani eti mtu ndo anampa marks nyingi. Hapana. CV haiandikwi hivyo. Na sometimes CV inakuwa ni page moja tu. Single page. Umemaliza kila kitu humo humo. Imejitahidi sana imeenda page tatu. Sana sana mbili mwisho. Maana unaandika vitu vichache vichache tu. Okay? Professional. Kwa hiyo utaandika fani ya ulichosomea ya mwisho kabisa na zile fani za nyuma ambazo ulishawahi kusomaga, hata kama ni udereva. Kwa Kwa hiyo inakuwa ni professional pia. Ni professional za watu hizo driving. Kwa hiyo kama umebahatika kuipata na wewe inakuwa ni advantage. Na professional nyingine labda umesomea computer science. Kwenye computer science na yenyewe sehemu gani hasa umebobea kwenye computer science? Umebobea kwenye database, umebobea kwenye software engineering. Utasema bwana, fani yangu mimi ni programmer, ndio fani yangu. Kipi kinanisapoti? Cheti changu cha degree hiki hapa kinanisapoti. Nimesoma mengi kwenye degree, lakini hasa nimebobea kwenye programming ya softwares. Kwa sababu vyuoni wanatoa masomo mengi, yani semester moja kuna kozi hadi 10. Lakini mtu anabobea kwenye eneo moja, inakuwa ndo fani yake. Nadhani kwenye kipengele cha fani yako umefahamu vizuri. Kipengele cha nne ni vile ambavyo unaweza ukavifanya na vyenyewe unaviandika kwenye CV. Sasa basi, sometime kwenye ile kampuni ambayo unaenda kuomba kazi wanatoaga template kwamba unapoandika CV tunataka uandike vitu hivi, lakini mara nyingi sana hivi vitu havikosi. Mara nyingi havikosi. Yaani hauwezi kuepuka kuandika elimu yako, cheti chako, historia yako, uzoefu na nini. Yaani uzoefu, umefanya kazi wapi na wapi, yaani lazima utaandika tu hivi vitu. Kwa hiyo ndio maana nimejaribu kuvichambua. Okay? Ni vitu gani ambavyo unaweza kuvi expertise? Ku expertise ni kama yani kitu nakifanya ukiwa unauelewa nacho, unakijua, ndio maana ya expertise. Hubahatishi maana yake. Kwa kama ni fundi umeme, maana yake huendi kubahatisha kwenye kampuni za watu. Unaenda ukiwa unajua. Sema tu kuna mambo mengine utajifunza zaidi huko huko, lakini hasa tayari wewe kwanza unajua unachoenda kukifanya ni nini. Sasa viorozeshe ambavyo unaweza ukavifanya kupitia professional ambao ni kwenye kipengele namba 3. Kupitia fani ambazo umeziandika pale juu, labda wewe unajua umeme, labda unajua software engineering, labda unajua networking, lakini pia unajua database programming. Mimi hizi ndo fani zangu. Sasa kupitia hizo professional za kipengele namba 3, humo humo ndani unaweza ukafanya vitu gani? Yaani kwenye database unaweza ukafanya vitu gani? Kwa sababu database ni kubwa. Kwenye umeme unaweza ukafanya vitu gani? Kwenye utengenezaji wa hizo software unaweza ukafanya vitu gani? Kwa hivyo vitu ambavyo unaweza ukavifanya viwe ni vitu ambavyo umevitoa kwenye professional. Yaani pale juu umeandika professionalism. Una professional mbili, umeme na programming labda au na database na nini, ndo professional zako. Sasa kupitia hizo professional unaweza ukafanya vitu gani? Kwa vitu ambavyo utaviandika ambavyo unaweza ukavifanya visitoke nje ya professional, viwe vimetoka ndani ya hiyo professional ambayo utakuwa umeiandika. Vikitoka nje, maana wewe unaandika vitu ambavyo unaweza kuvifanya ambavyo vipo nje ya fani yako. Umeona sasa? Kwa hiyo unaandika vitu ambavyo vipo ndani ya fani yako. Unaweza kufanya vitu gani? Sasa hapa kwenye unaweza kufanya vitu gani, huna limit, yani hapapo limited. Wewe unamwagika, lakini unaandika kwa nini? Kwa kumention, sio kwa kuandika essay. Kwamba mimi katika umeme naweza nikafanya installation ya umeme moja, mbili, ninaweza nikafanya kitu fulani, tatu, ninaweza nikatroubleshoot vifaa vya umeme kama kifaa fulani na kifaa fulani na pasi na nini na nini. Nne, katika upande wa programming ninaweza nikatengeneza software za website, za Android application. Katika upande wa database ninaweza nikafanya kitu fulani na kitu fulani. Expertise ni vitu gani ambavyo hubahatishi kupitia kwenye professional yako, ukipewa kazi unafanya. Kwenye networking naweza nikafanya installation ya local area network, ninaweza nikaconnect local area network kwenda kwenye wide area network kwa kutumia miundombinu ya WAN. Ninaweza nikafanya kitu fulani. Ninaweza pia nikafanya data analysis pia kwa kutumia Microsoft Excel au software nyingine. Ninaweza nikafanya vitu fulani. Yaani hapo naandika vitu hata 50 kwa kumention, lakini unaweza ukafanya vitu gani? Expertise ni vitu gani ambavyo hutabahatisha ukipewa kufanya kupitia kwenye hiyo fani yako ambayo umeandika hapo juu. Nadhani kwenye expertise pamefahamika vizuri.
Sasa basi, hii expertise unaweza ukaitolea maelezo sehemu mbili. Ya kwanza ni kwenye CV, ya pili ni kwenye interview. Kwenye interview unaweza ukaambiwa wewe unaweza ukafanya nini? Yaani wewe ni mtaalamu kwenye maeneo gani? Sasa ndio umeulizwa hilo swali ambalo ni uso kwa uso. Sasa itakuwa ni ajabu ukataja vitu ambavyo kwenye CV hujaandika, unataja vitu vya nje kabisa. Unataja vitu ambavyo vinaoana na ulivyoandika kwenye CV. Na hapa kwenye unavyoweza kuvifanya, yani hii expertise inatakiwa wewe unaifanyia mazoezi. Yaani uwe tayari ushajua kwamba mimi naweza kafanya hiki, naweza kafanya hiki, kwa sababu uzoefu hujaupata bado. Kwa orodhesha unavyoweza kuvifanya afu vikalili basi, ili hata ukienda katika interview ukiulizwa kwamba tuambie wewe unaweza kufanya vitu gani kupitia fani yako. Mimi naweza nikafanya installation ya local area network, naweza nikafanya hivi, naweza kufanya hivi. Okay. Sasa pale unaweza kuulizwa na maswali mengine ambayo ni maswali ambayo ni unstructured questions. Yaani maswali ambayo hayajapangiliwa, yani hayakupangwa kuulizwa, ndio unaulizwa. Kwamba kwenye hiyo installation ya LAN, vipi kama ikitokea hivi na hivi na hivi utafanyaje? Hiyo inakuwa ni unstructured question. Kwa sababu sometimes wanakufanyia interview ni watu ambao nao ni wataalamu wa ICT. Kwa hiyo wanakuchallenge na wewe humo humo kwenye vitu ambavyo unatakiwa ujiandae navyo mapema. Na maeneo ambayo ya maswali mengi sana ni maeneo haya, kuanzia kwenye kipengele cha professionalism na kipengele cha expertise, kwamba wewe umebobea kwenye mambo gani, lakini ni vitu gani unaweza kuvifanya. Sasa usije ukasema kitu fulani naweza kukifanya kwenye interview ukaulizwa ukashindwa, utaonekana mbabaishaji. Ni bora usikitaje kabisa kwamba mimi naweza kufanya installation ya LAN. Sasa unaulizwa swali pale kwamba hiyo LAN kabla hujafanya installation unaanza kuzingatia mambo gani, unashindwa kuyataja. Kwa hiyo kama unaweza kufanya installation ya LAN, anza kujua kabisa hiyo LAN unaanzaje installation yake, unafanya mazoezi mapema. Okay. Kitu cha tano ni uzoefu wako, work experience. Yaani kabla wewe hujaenda kwenye huo usaili, wapi na wapi na wapi ulishawahi kufanya kazi. Kwenye CV unaandika kwa mfumo ufuatao. Kwenye CV unaandika kwa mfumo ufuatao. Kitu cha kwanza kabisa unaandika place, yani wapi ambapo wewe ulishawahi kufanya kazi. Kwa mfano Dodoma Hotel, mfano Dodoma Hotel, yani place, mfano Dodoma Hotel. Then responsibility ulizokuwa unafanya pale zilikuwa ni zipi? Labda ulikuwa system admin. Duration labda 2 years. Kwa ya kwanza imeisha. Ya pili labda Morena Hotel. Place hiyo. Responsibility yako ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni hiyo hiyo system admin. Duration ulifanya kwa muda gani? Nilifanya kwa miezi miwili. Ya pili imeisha. Ya tatu, place, unataja place. Then responsibility ulikuwa ni nani? Nilikuwa labda ni system admin bado. Duration muda gani? Kwa hiyo uzoefu unauandika katika mfumo huu katika CV. Sasa uzoefu unaweza kuulizwa kwa mdomo pia, face to face conversation, kwamba wewe ulishafanya kazi wapi na wapi kabla hujaja kwetu? Nilishafanya kazi Dodoma Hotel. Okay. Kwa nini umeacha kazi kule unakuja huku? Umeona? Kwani huku umegundua kuna nini? Hayo ni ya of course yanakuwa ni maswali tu unstructured. Sasa kwenye uzoefu wako hapa, sometime mtu anaweza kama ametoka chuo na nini, hana pa kujaza hapa. Yaani kwenye CV utajaza nini? Huna uzoefu wote. Huna experience. Umeona? Sasa kuliko kupaacha empty, ni bora useme basi ile sehemu ambayo ulienda kufanyia field, kwa sababu tunaamini kabisa kozi zote za ICT mwaka wa kwanza lazima muende field, mwaka wa mwisho lazima mfanye project. Kuna baadhi ya vyuo wanaenda field mwaka wa pili. Pale ambapo umefanyia field, at least umefanya field miezi mitatu haipungui. Sasa haiwezekani ukawa umetoka pale hujajua chochote, lazima kuna vitu umejifunza, ndio experience yenyewe. Kwa kama ni experience, work experience, unaandika kampuni, taasisi, shirika binafsi au la kiserikali ambao ulifanyia interview kipindi upo field, kwa sababu kuna vitu umejifunza bana.
Ndio experience yenyewe, japo ni ya muda mchache, ya miezi 3. Kwa experience niliyokuwa nayo mimi ni ya miezi 3. Wapi? Labda nilifanyia field TANESCO mkoa wa Dodoma. Muda gani? Nilifanya hiyo kwa miezi 3. Kwa uzoefu unauandika kwa kulist place ulifanyia wapi, hiyo nani, responsibility, duration. Okay? So uzoefu hauna kusema unakuwa supported na kuna cheti cha uzoefu. Okay. Cha mwisho ni matarajio, expectations zako ni zipi? Hapo kwenye matarajio kunakuwa na maswali ambayo ni unstructured. Kwa matarajio utayaandika kwenye CV, lakini tegemea kuulizwa pia kwenye interview kwamba wewe unatarajia tukulipe mshahara kiasi gani? Sijui, yani kuna maswali mengi sana hapa. Sasa kwenye CV unaandika vitu ambavyo ni structured, kwamba mimi natarajia matarajio kutoka kwa employee, unatarajia nini? Yani wale ambao tunaassume sasa tumesha kukupa ajira, unategemea nini kutoka kwa watumishi wenzako? Na wewe mwenyewe unategemea kupata nini? Yani unategemea tukulipe vipi? Lakini pia unategemea mambo gani kutoka kwenye kampuni yetu ikufanyie? Maswali ambayo yanaweza kuwa ni ya kimtego. So matarajio yako sometimes unaweza ukaandika kwenye CV, japo sio zote, nyingi hichi kipengele kipo, lakini tegemeo unaweza kukutana nacho ima kwenye face to face questionnaires au kwenye CV ambayo utakuwa unaiandika. Kwa expectations zako from employee unategemea nini? Ushirikiano unahitaji nini? Ushirikiano wa kiaje huo ushirikiano? Siku hizi kuna ushirikiano mwingine hadi ushirikiano wa mambo mengine ambayo hayahusiani na kazi. So je, ni hayo au ni ushirikiano gani ambao unasema wewe? Kwa hiyo utaandika pale ushirikiano ambao unahitaji wewe. Lakini mara nyingi hichi kipengele hakipo. Ila kwenye face to face conversation unaweza kukutana nacho. Kwa kutoka kwa employee mara nyingi tunategemeaga ushirikiano wa kikazi, ushirikiano na teamwork. Matarajio ni nini kwenye kutoka kwa employee? Kufanya kazi kwa teamwork, kufanya kazi kwa ushirikiano, lakini kuweza kubadilishana uzoefu wa kazi. Wewe unajua hiki, mimi sijui, nielekeze. Wewe hujui, mimi najua, na kuelekeza. Lakini kitu kingine ni kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu kazi ikiwa ngumu, mkifanya wengi inafanyika kwa wepesi na kwa ufanisi. Kwa hiyo unaweza kusema hiyo ndio kama nini, ndio matarajio ambayo unategemea na ikaonekana upo serious. Kingine, wewe mwenyewe binafsi unategemea utapata kitu gani? Yaani unategemea watu kulipeje? Mshahara uweje? Unaweza kuwa ni swali ambalo ni face to face. Kwa hapo inategemea na wewe mwenyewe akili yako. Of course siwezi kukufundisha namna kujibu hilo swali kwa sababu kila mtu ana akili, yani intelligent ya kujibu hili swali. Unategemea wewe ulipo mshahara kiasi gani? Unataka mshahara kiasi gani? Kwa sababu wale ambao wanakufanyia usaili wataangalia huyu mtu katoka shule, hana experience. Ungekuwa umetoka kwenye kazi fulani ulishawahi kufanya, kwenye uzoefu wako umeonyesha ulishafanya kazi sehemu fulani, wangeweza kukuuliza kwa nini umekuja huku? Kwa nini umeacha ile kazi ya awali? Lakini kwa sababu umetoka shule hawezi kukuuliza hiyo. Watakuuliza kwamba unatarajia wewe tukulipeje kwa kazi ambayo tutakuajiri. Na ni swali ambalo ni serious sana. Kwa hiyo mara nyingi wengi wanasema chochote nitachokipata, ina maana tukikupa 10,000 kwa mwezi utakubali? Na lazima ujibu kwamba siwezi kukubali. Aya, sema sasa unatarajia nini? Kwa hivyo ni maswali ambayo unaweza kukutana nayo. Lakini unatarajia nini kutoka kwa kampuni kwa ujumla? Kampuni ikufanyie mambo gani ambayo wewe atakumotivate kufanya kazi? Yaani wewe motivated. Ili uwe motivated, kampuni ikupe nini? Ikupe nyumba, ikupe nini? Ikupe makazi, ikupe nini? Kwa hiyo utasema matarajio yangu kwa kampuni ni maslahi, utasema kama utaona wewe ndio hicho. Labda mazingira mazuri ya kufanyia kazi, vifaa vya kazi viwepo na nini. Nitakuwa motivated kama vifaa vipo. Mazingira ni salama kufanyia kazi, nitakuwa motivated. Unaweza kusema hivyo na okay. So hii ndio ilikuwa ni namna ya kujiandaa sasa na usaili. Tumeona kabla ya kuingia kwenye mambo ya kutafuta kazi, upo shule au unaweza kuwa umemaliza shule lakini hujaanza mitikasi za kutafuta kazi.
Hiyo inaitwa ni kabla. Hapo sasa inatakiwa tayari hivyo vitu umeshavipanga. Lakini kama upo shule inatakiwa tayari umeshajiandaa wewe utakuwa nani. Utakuwa na cheti tu au utakuwa na cheti pamoja na knowledge. Lakini ni vizuri zaidi uanze kutoka na knowledge kule chuo. Kwa hiyo kama unasoma usome kwa nia ya kuelewa, sio kukariri. Sababu mara nyingi fani za ICT ni fani za mara nyingi ni za mikono mikono, yaani ni kazi ambazo zinahusishanisha mikono kwa wingi, sio kuandika andika, mikono kwa wingi. Kwa uwe ni mtu wa kuuliza sana wenzio na nini, kushirikiana mpaka unatoka pale kuna vitu umepata. Kwa hiyo ni nini? Ni kabla unakuwa unaandaa mazingira ya kuwa wewe ni mtaalamu kwenye jambo gani. Naweza mkawa mmesoma kozi moja, chuo kimoja na kozi moja, lakini mkatoka mmeelewa tofauti. Yaani huyu ameelewa sana networking, mwingine ameelewa sana programming, lakini wote mmesoma darasa moja. Kwa huyu ataenda katika networking, huyu ataenda katika programming, na wote ni kwa utachagua mwenyewe ujikite kwenye nini. Hiyo ni kabla, lakini wakati ni sasa wewe unafanya pilika za kuenda kwenye usaili. Sasa andaa dokumenti zako, kusanya vielelezo, anza kukariri historia ya maisha yako, personal details, usije ukababaika kwenye face to face conversation. Elewa elimu yako ilipita wapi na wapi, lakini elewa fani zako vizuri na vyeti uwe navyo, unaweza kufanya vitu gani kwa expertise, uzoefu wako ulipita wapi na wapi, unategemea mambo gani tukufanyie sisi kama kampuni, au kama watumishi wenzako unataka wakufanyie mambo gani, utegemee nini kutoka kwa wenzio, wewe mwenyewe unataka tukulipeje. Hivi vitu unatakiwa ujiandae navyo wakati. Baada sasa ya kuwa umeshafanya interview, ukiwa umebahatika kuwa ni mmojawapo ya watu ambao wamechaguliwa. Of course nadhani naweza nikatenga darasa kuelezea jambo hili. Umeshapata kazi, ndo kwanza siku ya kwanza unaripoti, na kuna mawili, unaweza ukakutana na mzoefu, inawezekana wewe ndo ukawa ndo wa kwanza sasa, ndo alikuwa anakutegemea uanze. Kuna mazingira mawili, ukikutana na mzoefu kuna namna ya kuishi na huyu mzoefu, kwa sababu mara nyingi watu ambao wameshakuwa makongi kwenye hizi fani wanakuwa na tabia zao. Of course nimeshakutana nazo mimi mwenyewe, ambazo tutazielezea hapo kwenye video ambayo nitakuja kuiupload. Wanakuwa na tabia zao, wengine wanakuwa na choyo, wengine wanakuwa na roho mbaya, hataki ujue. Mwingine anaona kama umekuja kumzibia pale, kwamba muda wote unaweza kuchukua nafasi yake. Sababu inawezekana ambayo wewe umeenda kumkuta pale ni mzoefu, wewe ndo unaingia kwenye ajira sasa, umemkuta mtu ambaye ni system admin mzoefu, lakini umemzidi elimu. Yeye ameishia diploma, wewe una degree. Kwa hiyo lazima atakuwa na wasiwasi kwamba huyu one day akielewa sana atakuja kuwa ni boss, sababu ana elimu nzuri na mwenye elimu ndo anakuwa na nafasi. Lakini mwingine basi tu anakuwa na sababu yoyote, basi tu hataki kufundisha. Kuna kuta kama anafanya kazi ya kuelekeza, anafanya kazi peke yake. Inakuwa kama roho mbaya fulani. Lakini mwingine mnashirikiana naye tu vizuri. Lakini mwingine hataki ufanye kitu bila kumjulisha chochote. Yaani chochote, hata kama unapiga window mwambie yeye kwanza. Kwa hiyo sasa nitakuwa uweze kusoma personal behaviors unapoingia katika taasisi za watu. Ikiwa kwa bahati nzuri umejikuta peke yako ndo umeingia pale, kuna mambo ya kufanya pia, kusoma mazingira ya pale, wale watu wanapenda vitu gani, hawapendi vitu gani, ni vitu gani ambavyo ukivifanya wataridhika na wewe, watakuona unafanya kazi vizuri, watakupa nafasi, utapata safari za kutosha kwenda nje ya mikoa na nini, unapata mapato ukiwa unaenda safari za namna hiyo. Kwa hivyo kuna mambo ya kuzingatia baada sasa ya kuwa umeshafanikiwa, umepata hicho kibarua chenyewe, upo ndani ya industry, ndio wiki za mwanzo mwanzo, bado mgeni mgeni, unakutana na watu wakongwe pale, na wewe ndio upo peke yako. Kuna wengine wana tabia tu ya kukujaza upepo, kukupima tabia zako. Je, ni mtu ambaye unakasirika haraka au la? Watakupima sana. Je, ni mtu ambaye ni mdokozi mdokozi au la? Lazima watakupima kwenye hilo pia. Ni mtu ambaye unatulia ofisini au mtu ambaye unazurura zurura? Kuna watu ambao hawakai ofisini, watakupima kwenye hilo. Ni mtu ambaye unavumilia vitu, vumilii, watakupima. Ni mtu ambaye unatunza siri au tunzi siri?
Sasa haya yote wanakupima ili wajue kwamba huyu mtu tunamshirikishaje kwenye mambo yetu. Wakiona huyu mtu ni mtu wa kutunza siri, maana kuna mambo ya siri utakuwa unaambiwa. Wakiona huyu mtu ni mtu ambaye ana maintain muda vizuri, watakupa kazi nyingi na zitakuwa na manufaa kwako, utajifunza mengi. Wakiona huyu mtu ni mtu ambaye anakasirika mapema, sometimes wanaweza kukutenga kabisa. Kwa hivyo mara baada ya kusha kupata hiyo kazi sasa, kuna mambo ya kuzingatia pia. Tena hayo ndio ya msingi zaidi kuliko prosesi zote za usaili ulizozifanya huko. Hayo mambo ambayo yatakufanya wewe ushaingia katika ajira, yale ndio mambo ya msingi sana sasa. Sababu yale ndio yata determine direction yako. Kwamba wewe katika hiyo ofisi ambayo upo tutadetermine utakuwa nani baadaye. Utakuwa hapo hapo upandi nafasi au daraja, au kutokana na uchapakazi wako one day utakuwa meneja wa ICT. Kutokana na wanakuamini sana kwenye kazi zako na utajituma. Ni vitu gani vya kuzingatia unapokuwa umeingia kwenye ajira wiki za mwanzo? Kwa hiyo kwenye wiki za mwanzo ndipo pata determine maisha yako yote. Ukiharibu pale, umeharibu sometimes ni maisha yako yote. Mahusiano sometimes yanakuwa ni aina gani baina ya wewe na watumishi wengine ambao si watu wa ICT, ni watu wafanyakazi wa kawaida. Unatakiwa kuwa na mahusiano ya namna gani? Unatakiwa uzungumze mambo gani na mambo gani hutaki kuzungumza kabisa. Of course tutakuja kuyazungumzia kwenye video ambayo nitakuja kuiupload hapo baadaye. So tusheka tu kwa haya, na template ya CV ipo. Of course nitaiweka katika description ya video, unaweza kai-download template ya CV. Okay?